Mkali wa muziki wa R&B kutokea hapa nyumbani Tanzania wa kuitwa Juma Jux ameamua kuonyesha, wanasema ile fahari ya umiliki wa sehemu ya fedha ambazo anazimiliki kwa sasa hivi, na hii ni kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ni dhahiri kusema haya inawezekana ni mrejesho wa malipo ya kazi ya sanaa ambayo yeye amekuwa akijihusisha nayo na ndiyo ambayo imemtambulisha kwa kiwango kikubwa zaidi kwa wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, na kibongobongo ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, short videos zimetapakaa kwenye Insta story ya Juma Jux zikimuonesha akiwa benki, na benki pale inaonekana kama kuna mzigo mkubwa sana wa fedha ambao unapitwa kwenye ile wanasema mashine ya ukaguzi ya fedha halali za Kitanzania, ambayo kwa setting numbers ambazo nimezitizama it's almost kama milioni 23 hivi zimeganda pale, zikimuonesha Juma Jux akiwa location pale maeneo ya benki na akiwa anaendelea kufanya mchakato wa ukaguzi wa fedha. Pengine alikuwa anahitaji kuweza kwenda kuziweka, inawezekana, ama ndiye alikuwa anazitoa. In fact itakuwa ni kuziweka, maana mara nyingi hao watu wamekuwa kwenye mfumo wa kuweka, wanakagua na hata kutoa pia. Mtu akiwa anatoa anachukua fedha pia wanakagua kwa ajili ya kuweza kujiridhisha kwamba hiyo fedha ni halali kwa kiwango gani. So Juma Jux anaingia kwenye orodha ya miongoni mwa wasanii wa muziki nyumbani hapa ambao wanafanya vizuri kwenye game na wanataja pia kumiliki sehemu ya fedha kwa kiwango kikubwa zaidi. Almost milioni 23 ambazo ziliganda kwenye ile mashine ya kukagulia fedha sio kitu kidogo. It means ni sehemu kubwa sana ya malipo na mrejesho mkubwa wa sehemu ya fedha ambayo Juma Jux mwenyewe anaonekana kuweza kuipambania kwenye maisha yake halisi ya game ya muziki na pamoja na mambo mengine. Tunakumbuka ni takriban kama wiki moja na nusu zimepita tangu Juma Jux alipozindua rasmi duka lake la African Boy. Ile ni brand name ambayo inadili na masuala ya uuzaji wa nguo, unaona, za kiume pamoja na za kike. So hiyo ni moja kati ya branding kubwa sana ambayo inamtambulisha yeye kwenye macho, masikio na unaweza ukazungumza vyovyote vile kwa wadau wa muziki na hata wasiokuwa wadau wa muziki wa Bongo Flava. Hebu tizama hizo short videos ambazo zinaonekana hapa, najua umeshazitizama pia, ambazo zinamuonesha Juma Jux akiendelea kuhesabu sehemu ya fedha katika eneo ambalo anamuonesha kuwa ni kama benki hivi ambako alikuwa ameenda kuweza kutengeneza mchakato wa mahifadhio ya sehemu ya fedha zake.